Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS inatekeleza mpango wa kutoa mafunzo kwa waandishi wa habari wa mikoa ya Geita, Shinyanga na Tabora kuhusu usambazaji na matumizi sahihi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi iliyofanyika mwaka 2022.
Leo tunajisifia 99.9% wa Tanzania wamehesabiwa kama wote kabisa. Sisi, mimi na kamisa mwenzangu, tusingefika mahali popote. Lakini kwa sababu nyie mlilibeba hili kama ni swala lenu, ndio maana Watanzania wote walihamasika kwamba lazima mtu afanye nini? Ahesabiwe. Lazima tufanye hivyo kwa sababu ni wasemaji wa wananchi, mko karibu na wananchi, na mwongozo unataka tuone, inataka tuulize maswali, inataka tuendeleze. Kwa hiyo ndio sababu tunafanya masomo haya kwa siku mbili. Watanzania walikuwa hawafahamu kwamba sensa hii ilibeba mambo mengi. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa ameharibikiwa. Unajua tena kukiwa na tatizo basi watu wanazungumza, wanaongeza. Ile inaweza kuonyesha nyumba yako hii ilikuwa hapa, hii hapa, na ilikuwa ya udongo na ilikuwa imeezekwa nyasi, inaonekana hii, na mti wako huu na mwembe wako huu na kila kitu chako kiko hiki. Ndio maana mliokwenda kwenye maafa yaliyoko Hanang' ilitumika hiyo sana kujua, haha, kumbe katika kijiji hiki kulikuwa idadi ya watu walikuwa hawa, kwamba sasa tunaweza kuingia kabisa kabisa kuona. Na hapo ndio tunawatafuta nyinyi waandishi wa habari. Ukipata nafasi unasogea kijiji fulani, unafungua mtandao, hiki walichosema kipo hapo, wanafanya nini? Unamuuliza mheshimiwa au yoyote, sisi tumeenda kijiji fulani, tumeona watu ni wengi na watoto ni wengi, lakini hakuna hata shule moja. Mna mpango gani? Hawatapenda maswali hayo, lakini si ndio kweli? Si ndio kweli? Hawatayapenda, lakini ndio ukweli.
Sekta ya habari kote duniani ina mchango wa kipekee katika kuleta maendeleo ya kiuchumi na kijamii, kwa kuwa ndiyo kiungo kikuu kati ya serikali na wananchi. Hapa kwetu sekta hii imekuwa ikifanya hivyo tangu nchi yetu kupata uhuru. Maendeleo tunayoyaona sasa katika sekta mbalimbali zikiwemo sekta za elimu, afya, kilimo, utawala bora, maji, mifugo na sekta zingine na masuala mengine ya uimarishaji wa demokrasia na ushirikishwaji wananchi katika shughuli za maendeleo, ikiwemo kushiriki katika kufanya maamuzi, yamechangiwa sana na utayari wa vyombo vya habari kushiriki katika kampeni mbalimbali za kuelimisha na kuhamasisha jamii. Hongereni sana wanahabari wa Tanzania.
Mafunzo haya ambayo leo tunayapata ni jambo ambalo tunashukuru sana, kwanza kabisa Ofisi ya Taifa ya Takwimu, kwa sababu kama unavyojua sisi waandishi wa habari kazi yetu ni kuhabarisha umma, na tunapohabarisha umma tunahitaji tupate uelewa wa mambo kadhaa ambayo tunaenda kuhabarisha umma. Kwa hiyo tunapoenda kuandika habari hizi za maendeleo, swala la sensa ni muhimu sana la watu na makazi. Kwa hatua hiyo ambayo wamefanya Ofisi ya Taifa ya Takwimu, itatusaidia sana sisi waandishi wa habari kwanza kupata uelewa kwa hizi taarifa ambazo tayari zoezi la sensa limefanyika. Tunapoenda kuandika hizi habari itatusaidia kupata uelewa, kupata takwimu sahihi ambazo zitatusaidia sisi kuandika habari zetu kwa usahihi zaidi. Tunapopata mafunzo kama haya inatusaidia sana kuandika habari zetu kwa usahihi. Ndio itakuwa nyenzo sahihi na ambayo itatupeleka mbele katika kuandika hizi habari za maendeleo.
Mafunzo haya yanathibitisha jukumu muhimu la waandishi wa habari katika kuelimisha umma na kusambaza habari zenye tija na kuchangia katika maamuzi sahihi kwa maendeleo ya taifa.